Tuelezee kuhusiana na hii video, imechukua muda gani mpaka mmeweza kuiandaa, na ili wazo nasema mlitoka nalo huku mpaka mnaenda kule Nigeria, so ni kitu ambacho kumbe tayari mmekuwa mmeshakipanga. Na siku hizi pia swala la budget linajadiliwa sana kwenye music video.
Yeah.
God Design imetumia budget kama kiasi gani?
Zungumzia hapo kwenye bajenga. Bajenga
Parefu.
Mbona bajenga?
kidogo, bajenga ni kama lazima ujenge, ni bajeti.
Ehe.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo mimi naachaga management kwamba kwa sababu ndo anaandaa kila kitu.
Hatari.
Mimi kazi yangu ni deliver vision, na kitu ambacho nakifanya mimi, mimi nakupa wazo langu, lakini mimi napenda wazo langu liende 100%. Kwa hiyo as management, kwa sababu ni partnership. Okay, yani ukiona msanii au client amefanya kazi na Diki, unajua ni partnership ambayo mimi na yeye na management lazima tuwe.
Mmekubaliana.
Yeah, ndio maana unakuta lazima mwisho wa siku lazima mwenyewe niwe kwenye hiyo project with him.
Na of course ndio ilikuwa inakuja swali langu, yani kwa nini unapenda kuonekana kwenye kila video kama sio mwishoni mwishoni pale bali
Kuonekana video.
Yeah.
utatokea kwenye scene yoyote yani?
Yeah, unajua kitu ambacho tunatengeneza sasa hivi ni value, ndio kikubwa ambacho kinaonekana. Tunakuza brand pia na value pia, kwa sababu kwenye engo yetu ya udirector naweza nikasema wengi wanakuta hawamjui Director Kenny, lakini sasa kupitia hizi brand za watu wengine pia na partnership ambayo tunaingia, tunabidi tukue wote kwa pamoja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtu anaweza akajua okay, this director Kenny, okay, iko hivi, na ile ni vision, ushaelewa? Vision yoyote ambayo ina come up from me inabidi niwe ndani ya hiyo vision. Ushaelewa? Yes.
Kwa maana yake kama script na kila kitu unavyokuwa unaandaa wewe mwenyewe na unakuwa una share na msanii na anajua kabisa kwamba na wewe ni part ya hiyo sehemu.
Yeah.
Yeah, hiyo project.
Yeah. Yani hiyo ni mwisho wa siku ni collaboration.
The Switch.